Naam, karibu katika awamu ya pili na ya mwisho ya Siasa za Kanda. Tunajadili swala zima la hali ilivyo nchini Kenya. Upinzani imeingia katika serikali ama baadhi wanasema imemezwa. Je, hali ni hivyo au la? Na tunajadili swala hili, tunaye Mohamed anaitwa Amin Mwidau kunradhi, ambaye ni msomi ambaye yuko kule Canada. Hali kadhalika tunaye Profesa Fulbert Namwamba, mhadhiri kule Marekani, na vile vile tunaye Ustadh mwenyewe Mohamed Abdullahi, mchambuzi wa masuala ya siasa. Tuanze na Amin. Tulikuwa katika kumalizia, unaona kuna wakati Rebecca Miano alikuwa ameteuliwa kuwa mwanasheria mkuu na baadaye akaomba kwamba apatiwe wadhifa ambao uko hauna nguvu nyingi sana za pengine za kufikiria fikiria sana. Wewe unasemaje kuhusiana na hatua kama hiyo kwamba umetangaza mtu kwa cheo kikubwa kama hicho alafu baadaye ionekane haiwezekani na umrejeshe tena katika baraza la waziri katika sehemu nyingine?
Hiyo peke yake yadhihirisha kwamba Rais Ruto yuko confused ama ni mtu ambaye kwamba uamuzi wake si wa kisawasawa, kwa sababu ni uamuzi ambao kwamba ulikuwa haukuzingatia uwezo wa watu mbalimbali katika kabineti yake, na si Rebecca Miano peke yake, kwa sababu mwanzo alimchagua waziri wa defense Aden Duale, alafu akamtoa pale akamweka kwenye mazingira, na akamtoa waziri wa mazingira Bi Soipan akamtuya akampeleka katika wizara ya defense. Kwa hiyo inaonekana katika maamuzi yake ni kwamba hakuyatilia msingi au hakuyatilia maanani masuala mbalimbali ambayo kwamba yahitajika katika kuandika watu katika mahali kama cabinet. Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni either hana maadvisors wazuri ambao kwamba waweza wakamshauri yeye kama rais na kutekeleza mambo kulingana na utaratibu wa kiserikali, ama yeye ni mshindani na kwa maneno ya Tanzania asema haambiliki, ni kwamba lolote atakaloambiwa hakubaliani nalo na huamua kwa kutokana na hisia zake mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri hizi ndio shida ambazo kwamba zimejitokeza, kwa maana cabinet ya nchi ni kamati kubwa sana na ni muhimu katika utekelezaji na uendeshaji wa nchi. Na ikiwa katika wiki moja wewe umefanya mageuzi ambayo kwamba hayaridhishi watu, na mbali na kutoridhisha wale waliowachagua wenyewe hawana imani ya kwamba hizo kazi ambazo umewapatia waweza kuzifanya, basi nafikiri kuna shida sana aidha ya wale wenye kukushauri ama kuna shida sana ya wewe mwenyewe ambaye kwamba wenye kuandika watu kama hao.
Pale sema yeye mwenyewe washauri wake namna ya kumshauri. Profesa Namwamba, sijui kama unataka kugusia hilo, lakini pia rais ameanza shughuli kama utafikiria ni kampeni. Alikuwa Meru, amekuwa Mombasa, na amekuwa anachangamkiwa sana, viwanja vimejaa kila sehemu, hakuna mahali pa kutema mate. Huu shabiki unatoka wapi?
Mambo ni matatu. Nianze na la kwanza, mpee pumbavu kamba ya kutosha kujinyonga mwenyewe. Nikisema vile wizara ni si wizara, lakini sehemu ya sheria, mkuu wa sheria. Ukiingia pale na hujui ile kazi inaweza kukumaliza kikazi. Kwa hivyo mimi nafikiri kile ni kiti moto, na hatujui kama Miano mwenyewe alijitoa, lakini ameenda kwenye kiti ambacho hakina misumari. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili ulikuwa
La pili ni kwamba baada ya shughuli hiyo kuwateua, sasa rais amekuwa ni kama
Aya, nitaeleza hivi sasa. Iko hivi, Marekani wanasema the comeback kid. The comeback kid ni kuwa nguvu kubwa ya Rais Ruto ni kwenye kampeni juu ya gari. Akiwa juu ya gari ana maneno mazuri na huwa anapokelewa vizuri na vishawishi.
na vishawishi.
Nafikiri kuna mtu amemweleza kuwa akienda pale arudi kwa wananchi atakuwa na ushawishi wa kutosha kugeuza fikra zao. Na ameanzia na pale wanasema hey, rudisha Shajumwa. Sijui kama atakapoenda tena.
Ni kusema kuwa ndio, ukumbuke Rais Uhuru alilia akisema kuwa tuko kwa kampeni 24/7 365, na kwa hivyo nchi imerudishwa kwa campaign mode. Ni kama kuna campaign mode ya kukabili maGen Z, lakini hiyo nafikiri naiita sintofahamu ya kisiasa. Sijui kwa mfano Nabiswa, ukinikabidhi wewe unipinge, halafu mimi niende kwa mzee nimwambie mzee, waonaje mimi niko namna gani na sijakabiliana na wewe. Kwa hivyo ndivyo tumerudi kwa campaign mode. Nafikiri tutakuwa kwa campaign mode miaka 3 kurudisha umaarufu, sababu wenyewe ndani ya serikali wanajua kuwa umaarufu wa serikali uko chini, na wanajua kuna kile kitu tunaita ushawishi. Kama je, wakienda kwa campaign mode itarudisha umaarufu? Mimi sijui kama hiyo ndio njia itarudisha umaarufu, lakini mimi naona kuwa hiyo campaign mode ni njia ya kujaribu kurudisha umaarufu, na unaenda mahali ambapo anasema tupeeni waziri, tupeeni waziri, basi unakuja pale unawaambia nitawapeni waziri, au unaenda penye wanasema sultani sisi tunamwamini, asante kumweka sultani kwenye katibu. Unaenda pale na kujaribu to whip up emotion positively, sijui na mimi nimesema ndio ni vizuri wewe uko na malaria na mimi nikatibu homa. Nikitibu ile homa sijui kama malaria yako inaisha. Mimi ni mzee, nimepita miaka 60 na karibia huyu. Mimi kazi yangu ni kuongea na mafumbo. Fumbo mfumbe mjinga mrefu ng'amua.
Na unasemaje Mzee Abdullahi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ODM ni kama imejitia kitanzi, kwamba wamepewa zile wizara ambazo zina matatizo mengi ambayo wameona wananchi, na hata maandamano haya yalikuwa yanalenga huko. Kwa mfano fedha ya John Mbadi, kawi na mafuta ya Wandayi. Kwa hivyo ikifika tarehe 11, 12 mwezi ujao tusikie mafuta yameongezeka, yule bwana ndiye anatakiwa kujibu haya mambo ya Hustlers Funds ambayo Oparanya alikuwa mimi namsikia baada wakati mwingi akipingapinga hiyo dhana. Sasa amepewa huo mzigo. Unaonaje, ni kama hawa wamejikaanga wenyewe pia ama namna gani?
Sidhani kama watajikaanga. Nadhani wao wenyewe ndio walitaka wapate hizo wizara nzito nzito, na pengine kuna nyingine pia waliomba lakini hawakupewa. Hizi ni wizara muhimu sana. Kama watachanganyika na serikali, lazima wapewe majukumu ambayo yanatambulikana, sio kwamba majukumu dhaifu hivi ambayo hayafai.
Naam. Naam.
Sidhani kama jitia kitanzi. Kutakuwa na conflict of interest. Utajua Bwana Raila Odinga na tanki za gesi kampuni zake kwa wakawi, lakini sasa hilo ni subject nyingine. Tukirudia upande ule wa siasa na kwamba sasa hivi inaonekana kwamba amepata uhai rais, sio vibaya. Nchi ilikuwa katika hali mbaya sana, na nadhani wale vijana walituamsha sote na kueleza yale ambayo yako mabaya katika nchi. Mimi mpaka sasa sioni dalili wazi ya kukabiliana na yale matatizo ambayo yameletwa. Okay, kuna mambo mengi yametekelezwa. Tunajua kwamba bodi 47 zimevunjwa, wale ma CSS wameondolewa, baraza la mawaziri limevunjwa, lakini wamerudi wale wale tu. In fact wale ambao walikuwa wanategemewa watafutwa kazi hawajakufutwa kazi.
Yani ni wale wale.
Naam.
Unaona? Lakini sasa sijui hiyo mchango wa ODM utaleta nini katika baraza la mawaziri. Ninavyoona ni kwamba matatizo tulionayo sio matatizo ya mchezo mchezo. Tuna matatizo makubwa ya kiuchumi. Shilingi 70 ya shilingi 100 tunazokusanya katika nchi inalipa madeni. Shilingi 30 zilizobakia, Bwana Uhuru Kenyatta, rais wetu wa zamani, alisema shilingi zile 30 10 zinaibiwa. Huyo ndio rais anasema, sio mimi.
Naam.
Kwa hiyo zinabakia shilingi sasa sijui hao wenzetu wanaiba ngapi, eh?
20. Naam.
Pengine ni zaidi hiyo au less than that. Lakini yeye mwenyewe rais alisema zile shilingi 30 zilizobakia 10, yani theluthi moja zinaibiwa.
Naam. Ndio.
Tuna matatizo ya kiuchumi hapa nchini. Tayari sasa hivi Pesa za kigeni zimezidi kuwa ghali, dola imeanza kupanda juu, unajua hivyo, Paundi inaanza kupanda juu zaidi ya shilingi 10 paundi imepanda.
Naam.
Na hii ni sisi ni net exporter, wanasema sisi tunaingiza mali kutoka nje, kila kitu tunakaribu tunatoa ng'ambo, pamoja na kuwalipia anasa zao hawa jamaa zetu ambao wanaishi maisha ambayo hayafahamiki, makadilak na nini Mkulima anaenda kulima alafu unaenda kununua Cadillac, alafu na yeye anashindwa kupata dawa katika hazenati kwa sababu hakuna pesa za kununua za kigeni hizo dawa.
Naam.
Unajua matatizo kama hayo. Kwa hiyo haya mambo yanataka msimamo wa kisiasa, sio maneno tu, ni msimamo wa kisiasa, la sivyo tutalazimika kupunguza hilo baraza la mawaziri, tutalazimika kupunguza sarafu yetu, thamani ya sarafu yetu, tutalazimika kupunguza mishahara ya watu, itakuja kwa lazima, unasikia? Kwa hiyo kabla haijafika wakati huo, inafaa kwamba hatua thabiti zichukuliwe kukabili mambo kama hayo.
Naam.
Na ujue kitu kimoja, tuna yule adui mkubwa ambaye ni mbaya kuliko jeshi lililokuja kushambulia Kenya. Naye ni nani? Nayo ni corruption.
Ufisadi.
Ufisadi. Ufisadi ni mbaya kuliko jeshi litalokuja kushambulia nchi ambalo lina nguvu kuliko wewe.
Naam.
Hivyo ndivyo wanavyosema wahenga.
Naam. Mwidau, kuna hizi nafasi ambazo hazijajazwa. Moja ni ile ya mwanasheria mkuu na vile vile kuna ile ya baraza la mawaziri na upinzani kunadaiwa kwamba walitakiwa kupata hizo nafasi, lakini bado kama hawajaelewana elewana. Kalonzo amesema hataki, Eugene Wamalwa amesema msimuombee apate hizo kwa sababu hataki. Unasemaje, rais afanyaje katika hivi vyeo ambavyo havijatajwa? Atumie hekima kiasi gani?
Yote atakayolibeba jitoma. Kwa hiyo rais atakapofanya, akiamua kuchagua wenyewe, sidhani kwamba italeta mabadiliko ya aina yoyote. Akiamua kuwapatia ODM ili wapate kumaliza lile kapu lao la kubeba skunk wao, pia naona ni bora zaidi, itawasaidia Wakenya kujua shida zao ziko katika mahali gani. Lakini kila ninavyoona kwamba kutokana na msukumo ama pressure ya vijana ambao bado nafikiri inaendelea japokuwa hatuioni watu wengi, sidhani kwamba katika vyama vingine vya upinzani kama vile vinavyoongozwa na Bi Martha Karua ama Kalonzo Musyoka ama ile ya kina Jeremiah Kioni ama ya Eugene Wamalwa watakuwa na hamu ya aina yoyote kuchukua viti hivi viwili, kwa sababu ukiangalia kama ni nyama, basi ile paja kubwa zaidi wamelichukua ODM kwa wizara kama vile za fedha na wizara za energy. Lakini kikweli katika mabadiliko ambayo kwamba Rais Ruto anajaribu kuyatekeleza, utendaji kazi wa serikali yeyote ulimwenguni uko kwenye hao watumishi wa serikali ama public servants, na wanasiasa ni sura ya sera ya nchi, lakini si watekelezaji wa utendaji kazi katika serikali. Kwa hiyo ikiwa ataka mabadiliko ambayo kwamba yataleta tija kwa nchi na yaridhishe malalamishi ya vijana wa Gen Z, itabidi awabadilishe makatibu wakuu katika wizara zote za serikali ya Kenya, kwa sababu nusu ya makatibu wakuu ama principal secretaries kwa wakati wa sasa ukiwapima wote watoka katika banda la ufa. Kwa hiyo hii kujaribu kuleta mawaziri kutoka sehemu mbalimbali na akabakisha wengine, ataka kuleta watu wengine ndani, ni sawa sawa tu na kumweka lipstick nini nguruwe. Hatabadilika kuwa ni nguruwe mzuri, atabaki vile vile ni nguruwe. Kwa hiyo umuhimu ni kwamba nafikiri wakati umefika Rais Ruto akae na afikirie kwa kina, yeye na washauri wake, kwamba haya mambo yaliyojiri yakamfikisha hapa alipofika yatokana na shida za Kenya wanazopata na hali maisha ya kila siku na kupanda kwa rushwa ama percentage ya rushwa katika sekta zote za kijamii katika nchi. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo wanafaa la kufanya kupunguza gharama za serikalini ili kodi kwa mwananchi iende chini, alete watu ambao kwamba wana uwezo wa kutenda kazi, alete watu ambao kwamba waweza wakamshauri na yeye akasikiza ushauri ulio bora. Lakini jambo lingine lote atakaweza kulifanya litakuwa ni bure na halitazima moto huu uliowaka kwa wakati wa sasa, bali itadelay implementation ya mabadiliko ambao vijana hao wanayataka.
Sana Amin, wewe ni mpenzi wa tamthilia ya Mashetani ya Ibrahim N. Hussein. Katika kumalizia kwa dakika mbili unasemaje?
Nasema hivi, hata sisi tunapoongea hivi tusisahau kilichoanzisha shida hizi ni shida za uchumi, shida za ufisadi, shida za uwajibikaji. Hazikuwa ni siasa za maeneo ndio zilianzisha hizi shida. Na waliposema baraza la mawaziri ligeuzwe, hawakuwa wanasema geuzeni baraza la waziri ndio tukue na walio kwa upinzani wakuwe pale. Sasa sauti za kina Shakira Wafula na hawa watoto, na waita watoto wengine ni wajukuu, wengine ni wana wetu, sauti zao na zile sera walizoulizwa ziangaliwe, ziangaziwe, ndizo zinazoonyesha uzorotaji wa nyumba. Sasa sisi kama tumeipiga rangi nyumba na ndani hatujaangalia plasta iko namna gani, chuma ziko namna gani, msingi uko namna gani, kuna hatari ya kupoteza nafasi ya kuboresha nchi. Kuboresha nchi lazima, hata kama mawaziri wapya wamekuja, ni lazima watakaa chini waangalie kile kilichoanzisha na waone kama hawaendi vile, watakuwa wamepoteza nafasi kubwa, na tutakuwa bado tumerudi pale pale. Msitu utakuwa ni ule ule. Leo ni siku ya nyani na biswa. Msitu utakuwa ni ule ule, lakini ni vizuri tumetoa tumbili, tumeleta mbega, tukatoa nyani, tukaleta msitu ni ule ule, shida ni
Sokomutu.
Sokwe.
zile zile, sokwe wameingia pale.
Naam.
Hebu tuone vile ya kugeuza huu msitu.
Naam. Abdullahi, kwa kumalizia unasemaje?
Nakubaliana kabisa na profesa na vile vile Dr. Mwidau ni kwamba tunayo matatizo ya kirasmi, na jambo moja tu ambalo nitaliongezea hapo ni kwamba hizo hisia za vijana wetu, wenetu, wajukuu wetu ambao wametugutua sote ni kwa sababu ya matatizo ambayo yako nchini, ambayo sio matatizo yao peke yao, ni matatizo yetu pia sisi. Umeona? Na watu wengi ni kwa sababu kutozwa kodi, kuongeza mambo, watu wengine kuishi maisha ambayo si ya kawaida. Na kila wakati tunavyosema, watu wengine hapa ambao wanatuongoza wanaishi maisha ambayo kama hatudaiwi, kama sisi ni mabilionea ya kifahari mno na kianasa anasa.
Ya kifahari sio? Naam.
Umeona? Mwingine nimemsikia juzi, nimecheka sana, amesema hiyo nimenunua kwa pesa zangu. Okay, wewe do you earn dollars? Wewe unapataga dollars au unapata Kenya shillings? Una Kenya shillings. Sasa wewe unatuambia nini bana? Ni huyo mkulima ameenda kulima au alafu alipolima akapeleka mazao yale ng'ambo, ndio pesa zikaja za kigeni, ndio wewe ukachukua hizo pesa baadaye ya sisi kwenda kununua madawa.
Ndio akapata. Naam.
Kwa hiyo hakuna cha kusema eti mimi ninunua kwa pesa zangu. Hivi vitu vyote ni vitu important. Sasa uhakika wa mambo ni kwamba kusema kweli, sasa kidogo inavyoonekana mambo yametulia, fujo si nzuri. Mimi ninavyofikiria, na hayo yamesema pia na viongozi karibu wote wa makanisa na mashehe na misikitini, imesemwa ni kwamba kama wazungu wanavyosema, you have made your point. Vijana wanaambia hivi kwamba nyinyi taarifa mmetufikishia, sasa ni serikali kufanyia kazi, kwa sababu fujo naye na ubaya wake.
Sasa ni wajibikaji. Naam. Ndugu Mwidau, kwa dakika moja unasemaje kwa kumalizia?
Nafikiri nitamalizia kwa methali ya Shaban Robert katika kitabu chake Kusadikika, aliposema ya kwamba ng'ombe akivunjika mguu hujikokota zizini kupata usaidizi.
Na nafikiri serikali ya Kenya kwa sasa wakati umefika wajikokote zizini, watafakari ya haya mambo ambayo kwamba vijana wa Gen Z wameyaleta, alafu wapate msaada kwa wale wenye uhodari wa kutoa msaada kama huo ili nchi iende mbele. Pasi na hivyo, nafikiri kidonda hichi alichokipata malishoni kitazidi kuendelea.
Wewe ni mtu wa Shaban Robert, ameandika vitabu vingi kabisa kama vile Utu Bora, Mkulima wa Sifa Pitisad, Kusadikika na kadhalika. Asante sana ndugu Mwidau. Tumekuwa na Amin Mwidau kutoka maeneo ya Canada, Toronto. Hapa katika studio za Nairobi tumekuwa na Profesa Fulbert Namwamba, mhadhiri kule Marekani, lakini kitovu chake ni Busia, na tunaye Mohamed Abdullahi ambaye kitovu chake umesema ni wapi? Kuria Ama
Kakamega.
Kuria, Kakamega hasa.
Kakamega. Asante. Mimi ni Paul Nabiswa, hadi Jumapili ijayo, endelea kutazama vipindi vya KTN News.